Unahitaji afya ya akili? Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi.
La Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni wakati wetu mzuri. Ni wakati mzuri ambapo watu wengi walikuwa wanaulizia habari ya utaratibu wa maombi kwenye awamu yetu ya pili na ya mwisho. Ni kwamba maombi yale ya siku 8 tarehe 2 mwezi huu wa 5 tunaingia kwenye awamu yetu ya pili ya maombi yetu ambayo yataanza tarehe 2 mwezi huu wa 5 siku ya Alhamisi. Kuanzia saa 8 mchana milango itakuwa wazi GRC kwenye ngome ya maombezi kule kwa mzee wa upako. Napoendelea kuomba, nikikutazama uliohudhuria na utakayehudhuria kwa macho ya Roho Mtakatifu, naona mifupa inakwenda kupata nyama. Nikikutazama wewe uliyehudhuria na utakayehudhuria kwa macho ya agano ambalo Yesu aliagana na mimi, na kuona unakwenda kuwa tajiri. Mungu Baba anakwenda kuwekeza hazina za gizani kwenye mikono yako, anakwenda kuachilia hazina za gizani kwenye mikono yako. Wewe kama ni MC wa masherehe mbalimbali, basi mwaka huu 24 utakwenda kuwa miongoni mwa MC bora Dar es Salaam na nchi nzima. Wewe kama unapika, kwa maana tunaomba maombi yao kwa matajiri kwa ngazi ya juu kabisa kimataifa. Hatuombi maombi haya kama maombi ya kuku, maono ya kuku. Maombi haya tunaomba kwa maono ya tai, ya kuona mbali mara 7 kuliko binadamu. Nikiutazama kwa macho ya Roho Mtakatifu naona wazi Wamisri nawaona sasa, hatutawaona tena. Nimesema tena tena kwenye ibada zilizopita za maombezi zilizopita ya kwamba shetani anakwenda kupigwa kipigo cha mzaliwa wa kwanza wa Misri ambacho kimeacha historia ya ajabu katika taifa la Misri hata leo. Siku Wayahudi waliposhiriki Pasaka kwa mara ya kwanza, wazaliwa wa kwanza wa Misri wote walikufa, na Myahudi akatoka na mali mengi katika nchi ya Egypt. Najua bado vita ipo, lakini tutashinda. Maombi kama haya na falsafa kama hii, mafunuo kama haya yanapigwa vita. Maana tumeomba neno ambalo ni gumu sana kulisema. Tunaomba kuwa matajiri, tunaomba kuvuka bahari ya Shamu, tunaomba kuvuka mto Jordan. Kuna roho ya utajiri hapa kama ukiamini. Kuna nguvu za utajiri hapa kama ukiamini. Sikilizeni Wakristo wenzangu, najua Wakristo wengi hamjui Biblia. Mnajua Biblia kwa mujibu ya mapokeo. Biblia naijua kwa minajili ya mapokeo. Ndio maana mnasema hubiri kwenda mbinguni, usubiri utajiri. Huo ni ujinga, mwana wa Mungu. Huo ni ujinga wa Kristo. Huwezi kutofautisha utajiri na kwenda mbinguni.
Hiyo ni zana ya wakoloni walioipanda Afrika wakati wanaitawala Afrika. Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji aligeuza Kongo kuwa mradi wake binafsi, akibeba utajiri wa Kongo kuijenga Ubelgiji. 1883 Ubelgiji wazungu walikaa Ujerumani chini ya Kansela Edward, wanagawana bara Afrika kama watu wanagawana nyanya, wanagawana nyama ya swala. Wakongo walipata kuwa chini ya Leopold wa pili, mfalme wa pili wa Ubelgiji. Wakati Leopold wa pili anatawala Kongo kama koloni lake, kama mradi wake binafsi, wamishonari wa Protestanti na wao waliingia Kongo kutoka Ubelgiji. Mtu mmoja anaitwa Mwankene Baikoko alikuwa ni mfanyakazi katika mission ya Protestanti Kongo. Mishonari amesahau Biblia yake ofisini. Huyu mtumishi anampelekea mishonari Biblia yake. Kabla hajampelekea, roho yake akamtuma, hebu angalia ndani. Ndani akaikuta barua imetoka Ubelgiji kwa mfalme Leopold wa pili, anamwandikia mishonari wa Kiprotestanti kwamba wakati sisi wa Afrika tunawashughulikia kuwayeyusha huku kwenye mambo ya serikali ili kuhamisha utajiri wa nchi zao kwenda kujenga kwetu, na nyinyi mtusaidie makanisani, kwamba wa jamaa hawafurukuti. Yeyusheni akili zao, waambieni heri kuwa maskini wa roho. Simamieni hayo maandiko, muyahubiri hayo maandiko, muyaimbe hayo maandiko. Waambieni hao wa Kongo huko kwenye makanisa yenu nyewe wa mishonari. Mwaka 1885 anaambiwa mishonari, wanaambiwa mishonari wa Kiprotestanti, waambieni hao watu heri rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio tajiri. Waambieni hao watu wa Afrika kwa Kongo kwamba Lazaro maskini alifika mbinguni, lakini tajiri alikwenda motoni. Wakapanda hiyo mbegu chafu ndani ya Afrika, na matokeo yako ni hayo. Wewe unaposikia neno hili unaona kama halijaandika katika Biblia. Unahitaji vitu viwili tu kufika mbinguni. Unahitaji utakatifu, unahitaji kuwa na mali. Kuzimu kunawakilishwa na umaskini ulionayo. Umaskini wako ni sura kamili ya kuzimu. Mtoto anaugua, mnakosa hela matibabu, ni sura ya shetani hiyo. Kuombaomba mali ni sura ya shetani hiyo. Sura ya kuzimu. Hakuna uhusiano wowote kati ya Mungu Baba, wokovu na umaskini ulionao. Lakini umaskini wako una uhusiano mkubwa na mapepo na mashetani na kuzimu, na huenda hata mbinguni usifike. Umaskini ambao Yesu anauzungumzia, heri umaskini wa roho, ni ule uhitaji wa rohoni. Kila wakati unaona unamhitaji Mungu, unahitaji ibada, unahitaji Biblia. Huo ndio umaskini ambao Yesu anazungumza. Simkoko Baikoko wa Kongo Mwankene alipoona hiyo barua ya yule Leopold wa pili wa Ubelgiji, aliishia kulia tu kwamba ndio hila ambazo wazungu wanazo, na wamefanikiwa kutushughulikia. Wazungu wametushughulikia kweli kweli, tumeachwa njia panda hoi bin tabani. Wazungu wamekuja hapa, kwa mfano mmoja tu, si kwamba kweli Yesu alikataza wake wawili, si kweli. Biblia haisemi hivyo. Inasema usiache mke wako, ukioa mwingine ndio tatizo. Hakusema usioe, alisema usimwache huyu, maana Mungu hapendi kuachana. Tangu mwanzo ilikuwa hivyo, kwa sababu ya mioyo yenu, kwani sasa ile sababu tuna mioyo migumu. Kwa maana watumishi wa Mungu wote ambao walikuwa na wake wawili, Mungu aliwatumia wote, mababa wa imani. Lakini wazungu, kwa sababu Biblia hii waliificha wazungu miaka 300, miaka 300 wakaanza kuichakachua. Hata watu waliotafsiri Biblia hii Waingereza, yule Mwingereza walimuua, hawakutaka Biblia tafsiriwe.
ili waweke mambo yao. Na Biblia imefanywa marekebisho mara 1000 walipoitoa kwa Wayahudi. Maana Biblia hii ni ya Myahudi, ya Muisraeli. Mitume wote ni Waisraeli, manabii wote ni Waisraeli. Wazungu waliichukua. Sasa miaka waliibeba hii Biblia. Wakaificha. Wakaja kuirudisha kwa Wayahudi. Wayahudi walikataa Biblia hii. Wakasema sio yetu hapa sisi. Hii mmechakachukua. Ndio maana Wayahudi waamini Biblia hii. Wana Biblia yao. Na waiti Biblia, maana Biblia ni neno ya Kiyunani, ni mkusanyiko wa vitabu. Wana majina yao, wanaita maandiko yao mpaka leo. Soma vizuri elimu ya Ukristo, utakuta ninayokuambia. Wanajua hiyo. Ndio maana Wakristo bado wanang'ang'ania Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu. Si Biblia hiyo. Ule ni upagani. Sababu wazungu wao kwa asili yao hata bila Ukristo hawana mila yao hairuhusu wake wawili. Kwa hilo wakalichukua wakaliingiza kwenye Biblia, hata Yesu alikataaga. Yesu alikataa. Mzungu yuko tayari abariki ndoa ya mashoga, abariki ulawiti kanisani, mzungu yuko tayari. Lakini yuko tayari kuona Mkristo anaongoza mke wa pili bila kuacha wa kwanza. Wakati jambo hili la ulawiti Biblia ilipiga marufuku, ilikataa kata kata. Mungu alikataa kata kata. Lakini wao wanalibariki. Hili ambalo baba zetu walikuwa na wake watatu, wanne mpaka watano. Wazaa nini? Mila yao. Sio mila yao kuwa na wake hao. Ni wale kina Leopard wanaambia wale wa Afrika, wa mishari, shughulikieni hawa jamaa. Sasa mzee upako unaruhusu wake watatu, mimi siruhusu wake watatu, mimi si mwanaharakati. Sitaki ni ugomvi ambao hauna tija. Mimi sio mwanaharakati. Lakini nazungumza mambo ya maarifa. Maarifa mtaifahamu kweli, kweli itakuwa huru. Ndio maana unaona hakuna kitu kinaitwa Mungu Baba mbinguni. Mungu Mwana. Hakuna kitu kama hicho. Mbinguni kiti cha enzi ni kimoja tu. Anakaa Jehova peke yake. Cha Yesu akihesabika kama cha enzi, amekaa kuumeni kwa Mungu Baba. Yesu atabaki ni Mwokozi wa dunia aliyekufa kwa ajili yetu. Emanueli, Mungu na wanadamu. Simba wa Yuda yule aliyeteswa kwa ajili yetu, lakini sio Mungu. Mungu ni Jehova Yawe, niko ambaye niko. Alimwene Ntiga, yuko peke yake, hafananishwi, hana mwanzo wala mwisho, hajaumbwa wala hajazaa. Yesu ni mwana wa Mungu, na mwana neno tu la heshima, lakini ni kiumbe wa Mungu muhimu. Sasa mzee upako, hapo mwanzo ulikuwepo neno, neno. Nimesema Biblia hii imetafsiriwa mara 1000. Imefanywa ukarabati mara 1000. Yesu anakataa mwenyewe, kwani hapa anakataa, anasema kuna mambo mengine mimi siyajui, anajua Baba peke yake. Yesu wakati anahemewa anapiga magoti, anaomba Baba nisaidie, Baba nisaidie, hata watu wao walioniamini wakabidhi katika mikono yako. Anaomba Baba, anakana yeye sio Mungu. Yeye ni mwana aliyetumwa duniani kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini wazungu sababu wana chembechembe za upagani, wanasema mbinguni kuna miungu Mungu Baba. Hata kutafsiri Utatu Mtakatifu inakuwa ni kazi. Mara si Yesu ni Mungu kamili, binadamu kamili. Kazi, maneno mengi kutafutia uhalali Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu atabaki Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu tu. Roho Mtakatifu sio Mungu. So hapo kule mwanzo Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, alisema na nani? Hata waliosoma nao bado hawana sifa ya kuwa kama Mungu. Hata kama Yesu alikuwepo katika ustadi wa kazi, anasema Selemani kitabu cha Mithali, bado haimpi Yesu uhalali kuwa Mungu. Yesu atabaki Mwokozi wa dunia, ajaye ulimwenguni kwa ajili ya dhambi zetu, ambaye kwa damu yake tunatakaswa. Wakristo hata siku ya waliosali Biblia wajui. Hawajui kwamba Sabato, Jumamosi ndio Sabato. Sasa mzee wako wewe Msabato, mimi sio Msabato, nazungumzia ukweli. Ukisali Jumamosi, Jumapili, siku hazituhuzunishi. Cha maana kiumbe kipi? Lakini siku ya kusali ni ipi ya Biblia, ya mitume na manabii? Ilikuwa Jumapili. Jumapili ilitengenezwa na wazungu kwa sababu zao na maslahi yao. Lakini siku hasa ya kusali ambayo Yesu aliiacha Jumamosi. Lakini Mkristo atabisha we, atabisha, atabisha. Sasa kama haya madogo tu hamuyaelewi, hii la kuwa matajiri mtalielewaje? Hii ni ngumu sana. Ngumu sana. Kwa hiyo ningekuomba unashiriki maombi hayo. Usisikilize habari za hawa. Hawa wamepotea. Hawa wamepotea hawa.
Kinachomfanya mtu kuwa tajiri sio bidii, sio juhudi, ni utashi wa Mungu Baba. Anasema yeye ndiye Mungu atupaye nguvu za utajiri. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Kwa mnaanza kwanza kuomba, kuvunja laana za umaskini, fikra za umaskini, bila kutafuta maneno. Mwambieni Mungu ukweli aliyeukiri kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8. Fedha itaongezeka, mtajenga nyumba nzuri, mtakuwa na dhahabu na maongeo ya ng'ombe yataongezeka. Lakini mimi ndiyo Mungu nikupae huo utajiri. Sio nguvu zako, sio bidii zako. Mimi bidii zako ni njia ya mimi Mungu kupitisha hela zangu kwako, maana fedha ni za kwake. Atapitishaje hizi kwako? Ni ile bidii yako ndio njia zake. Lazima utoke asubuhi uende kulima. Nazungumzia utajiri wa kuishia kununua Kalina na Prado. Nazungumzia utajiri wa kuwa na viwanda vya kusindika pamba. Utajiri wa kuwa na viwanda vya kusindika matunda na mboga mboga kupeleka Ubelgiji na Ujerumani na Uingereza. Utajiri wa kusindika nyama za mbuzi na kondoo kupeleka falme za Kiarabu. Utajiri wa kuwa na meli kubwa za uvuvi kwenye maziwa makuu na ukanda wote wa bahari ya Hindi. Sisi tunahisa kwenye makampuni makubwa ya fedha duniani, ya mawasiliano duniani. Sisi haina maana wa China na Wahindi na wale wana akili zaidi ya sisi. Hapana, ni Mungu amelizia. Wana razi ya Mungu Baba. Sasa Mungu Baba hiyo razi na huo upako achilia na kwetu basi, maana wote tuliumbwa kwa mfano wako. Na Mungu amesema na mimi tena na tena, tunakwenda kuwa matajiri, lakini sharti tafuteni kwa bidii nanyi mtaniona. Usinyanyapae utajiri, nyanyapaa umaskini, nyanyapaa urofa, lakini pia mche Mungu wako, tafuta ufalme wake. Ndani ya ufalme wake utapata kuwasamehe wanaokukosea, utapata kushinda maroho ya ulevi na ukahaba, uzinzi na uasherati, ushirikina na kadhalika na kadhalika, na yote yasiyompendeza Mungu. Lakini usiache kujua mpango wa Mungu hata duniani ni wewe kuwa tajiri, kuwa sehemu ya matajiri wa Afrika. Wewe. Tunaanza maombi yetu nguo ya pili tarehe 2 siku ya Alhamisi. Tutamaliza Jumapili tarehe 5. Lakini kwa sababu pia wengine hawana nafasi jioni, itakuwa na ibada mbili za maombezi. Itakuwa na ibada ya saa 5 mpaka saa 6 na saa 9 mpaka saa 12. Saa 9 mpaka saa 12 au mpaka saa 1 usiku. Hii ya kwanza inakuwa na muda saa 6 na kisha tumemaliza. Lakini ya pili tunamwachia Mungu. Ikifika saa 2 haleluya. Ikifika saa 3 haleluya. Kwa hiyo nimesema, na wewe unaangalia YouTube hii linki, sambaza kwa watu wengine ambao watakuwa hawajasikia. Na unaangalia Mzee wa Upako TV na kadhalika na kadhalika. Tuendelee kuombea nchi yetu. Nimalize kusema umoja wa taifa letu, mshikamano wa nchi yetu, undugu wa Tanzania. Tuendelee kuombea wanaotuongoza, tukianzia ngazi ya urais, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, baraza la mawaziri. Tuendelee kuombea mahakama zetu, bunge letu. Tuendelee kuombea vikosi vyetu vya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Vyanzo vyetu vya mapato vya uchumi wa taifa letu tuendelee kuviombea. Pia tuombe Mungu Baba katika chaguzi zijazo, uchaguzi wa serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu, kutupa viongozi wazuri. Kwa ngazi ya serikali ya mtaa, udiwani, ubunge mpaka urais. Tuendelee kuombea nchi yetu. Kila mtu aibebe Tanzania kwenye moyo wake. Usiache taifa lako. Maana hii ndio madhabahu ya Mungu Baba. Taifa likiinuka na wewe unainuka. Taifa likibarikiwa na unabarikiwa. Taifa likiwa imara na unakuwa imara. Asante sana. Tukutane kwenye maombezi kule kwa Mzee Upako Mamle. Mengine tutazungumza siku hiyo hiyo. Nakushukuru. Mungu akubariki. Bye bye. Asante.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa upako anakuwa live akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na mzee wa upako. Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa upako anakuwa live akikuletea masomo mbali.